Hello, karibu endelee kujifunza. Tunaendelea na zoezi la pili, exercise 2. Na katika exercise 2 tuna jumla ya maswali 10 ambayo nitakuelekeza namna ya kuyafanya. Lengo la haya mazoezi ni kukusaidia kujua vile ambavyo unaweza ukakabili changamoto mbalimbali unazokutana nazo katika matumizi ya Kiingereza, lakini pia kukusaidia kujua somo gani ulilielewa vizuri, somo gani hujalielewa vizuri, pia kujua vipengele vipi katika masomo ambayo tayari umekwisha kuyaona ulivielewa au haujavielewa vizuri, ili uweze kujua mahali wapi uweze kufanya marudio kwa bidii. Tuanze na maelekezo kwanza ya namna ya kufanya hili zoezi. Maelezo yanasema hivi: fill the gaps. Fill the gaps. Fill inamaanisha jaza, the gaps nafasi zilizoachwa wazi. Kwa fill the gaps, jaza nafasi zilizoachwa wazi au jaza nafasi zilizo wazi. Tuna mfano hapa wa namna ya kujaza hizo nafasi, kwa sababu maswali yote kama unavyoweza kuyaona yana mistari mistari ambayo ni nafasi zilizoachwa ambazo unatakiwa ujaze neno au maneno kulingana na vile utakavyoweza kujaza katika hizo nafasi zilizoachwa wazi. Lakini kwa mfano utakuta sentence kama hii hapa, I, afu kuna nafasi hapa, to, kuna nafasi hapa, afu kuna kituo. Kwa hiyo humu katikati kutatakiwa kuwe na maneno ambayo hayo maneno yatakutana na neno to, alafu baada ya neno to kutakuwa na maneno mengine mbele ambayo yatakamilisha hiyo sentence. Si kujaza tu maneno yoyote, ila unatakiwa uweke maneno ambayo yataleta maana inayoeleweka katika sentence nzima. Kwa mfano hapa kuna I dash to dash, na hizi hapa ndo gaps, au hata kwa Kiswahili ungesema magap. Kwa hiyo hili ni gap, hili ni gap, gap, gap. Kwa utajaza haya magap au hizo nafasi zilizoachwa wazi. Na hapa I dash to dash, taangalia mfano wa jinsi ya kujaza. Example inamaanisha mfano. Kwa hiyo kwa mfano tulikuwa tuna I, afu hapa kuna nafasi, to, afu hapa kuna nafasi. Kwa hiyo kwa mfano kwa nafasi kama zile zilizoachwa unaweza ukaweka neno want, ikawa I want, afu ikafuatiwa to, afu hapa mwisho ukaweka eat, ambapo tunakuwa na sentence nzima inayosema I want to eat, I want to eat, I want to eat, ninataka kula, I want to eat. Lakini unaweza ukaweka maneno mengine tofauti tofauti kulingana na vile utakavyoona. Unaweza ukajibu sentence kama hiyo. Unaweza ukaweka neno moja au maneno zaidi, ili mradi tu yaanziwe na I, alafu kuna maneno yako hayo utakayoweka, baadaye kuwe na to, na baadaye kuwa na maneno utakayomalizia nayo katika hiyo nafasi ambayo mimi nimetumia neno moja moja tu, want na to. Sasa twende kwenye zoezi husika. Zoezi husika ili hapa. Sentence ya kwanza ndio ile ile kama ya mfano, I dash to dash. Hapo utajaza maneno kwenye hiyo dash hapa, na hapo utajaza maneno, kisha kutakuwa na kituo. Na sentence ya pili ni hapa, utaanza na I, utajaza hapa maneno, itafuatia because, utajaza hapa maneno. Sentence nyingine ni hapa, I, utajaza hapa maneno, someone, utajaza hapa maneno. Na kitu cha kuzingatia ni kwamba kama utaona hauelewi kitu cha kufanya katika haya masomo, katika hili zoezi, kama unaona haujui unaweza ukafanyaje hili zoezi au utapata wapi maneno ya kujaza katika hili zoezi. Hili zoezi limetokana na somo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Kwa hiyo utaenda somo la kwanza mpaka la sita, ufanye marudio kwa umakini, utajua kumbe hapa ungeweza kujaza maneno gani katika hizi nafasi ambazo nimeacha wazi. Lakini hautakiwi kwenda kuchukua zile sentensi za kwenye haya masomo. Unatakiwa tu uone zile sentensi zilivyo na uone kwamba hizi nafasi zilizoachwa wazi au haya magepu yangejazwa vipi, halafu utafute namna yako mwenyewe ya kutengeneza sentensi tofauti na zile za kwenye masomo mengine. Unaweza ukatumia maneno yale yale, lakini usichukue tu sentensi moja kwa moja kutoka kwenye somo fulani ukaja kuiweka hapa, kwa sababu haya maneno yote na huu mpangilio unapatikana katika hayo masomo niliyokuambia, somo la kwanza mpaka la sita. Kwa utafanya tu kama kupitia ili upate namna ya kufanya mazoezi, lakini utatakiwa utumie namna yako binafsi ya kutengeneza sentensi tofauti na zile za kwenye masomo ili uweze kufanya hili zoezi. Na utafanya hili zoezi kwa kuandika namba ya swali au namba ya sentensi, kisha unaandika ukamilifu wa hii sentensi kwenye sehemu ya kutolea maoni ili niweze kusahihisha kama ilivyokuwa tu katika zoezi la kwanza kwamba ulifanya nikakusahihisha, ndivyo nitakavyofanya katika zoezi la pili pia utafanya nitakusahihisha. Tuendelee na namba 4. Namba 4 hii hapa. I don't, kwa sentence yako itaanza I don't, utaweka maneno hapa, afu kutakuwa na neno my mbele yake kutafuatiwa maneno mengine. I don't, hapo utajaza maneno my, hapo utajaza maneno. Namba 5, utaanza na I, utajaza hapa, itafuatiwa but, I don't, afu utajaza maneno mengine huku mbele. Namba 6, do you, kwa sentence yako itaanza na haya maneno mawili do you, hapo utajaza maelezo, utamalizia na alama ya kuuliza. Utamalizia na alama hiyo hapo ya kuuliza. Do you, hapo utajaza maneno. Lakini kwa mtu aliyefuatilia masomo vizuri kuanzia somo la kwanza mpaka la sita au na kuendelea mpaka somo la 15, hapa hata una changamoto yoyote ya kujaza majibu katika hili zoezi. Lakini kama nilivyokueleza, kama ndio mara yako ya kwanza, labda unaona hauelewi kitu cha kufanya, au yumkini umepitia masomo lakini umesahau kitu cha kufanya, rudi tena ukifanya marudio, utakuja kujaza tu hili zoezi bila shida. Namba 7, do you, hapa utajaza your, hapa utajaza. Kwa hiyo utakuwa na do you na your, afu hapo utajaza, kisha utamalizia na alama ya kuuliza. Namba 8, I am, hapo utajaza that's why, afu utajaza maneno yanayofuata hapo. I am au I am, utajaza kifuatiwa na that's why, kisha utajaza hapo. Namba 9, number 9, why do you, kwa sentence yako itaanza na maneno matatu why do you, afu utajaza hapa, utamalizia na alama ya kuuliza. Namba 10, when do you, afu utajaza hiyo nafasi na kumalizia na alama ya kuuliza, japo haionekani vizuri, lakini utamalizia na alama ya kuuliza kama hii hapa. Utamalizia na alama ya kuuliza kama hiyo hapo. Labda nirudishe tena mwanzo kama hujaona maswali vizuri. Rudisha hapo kuanzia namba 1 mpaka namba 8. Kwa hiyo unaweza ukapause kwanza hapo, ukaandika maswali yako yote au sentensi zako zote vile zinavyotakiwa kuwa. Namba 1 kuanzia hapa namba 1, namba 1 mpaka namba 8 hapa. Unaweza ukaandika namba 1 mpaka namba 7 kwanza. Unaweza ukaandika namba 1 mpaka namba 7, andike kwanza pembeni. Unaweza ukapause kwanza uandike pembeni, na baada ya kuandika unaweza sasa ukaendelea tena hapo. Nadhani unaweza ukaona kuanzia namba 4 mpaka namba 10. Kwa kama ulikuwa umeishia namba 7 utaendelea hapo namba 8 mpaka namba 10. Unaweza ukaandika kwanza pembeni kwenye karatasi, kisha ukafanya taratibu, afu ukaja kwenye sehemu ya kuweka maoni ukaweka maoni yako kwa namna ya kufanya aidha zoezi zima swali la kwanza mpaka la 10, au kufanya baadhi ya maswali ambayo unadhani unaweza, lakini ni vyema ujaribu yote ili ujipime kama kweli umepitia masomo haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni vyema ujipime uone ni kwa kiwango gani umeweza kuelewa kile ulichojifunza.